Na mtazamaji, tupo Arusha na kama unavyojua siku ya kesho tarehe 2 mwezi wa 7 kuna fainali hapa ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Yanga na Coastal Union, lakini tumefika Arusha, tumeamua tutembelee tawi la Simba, Simba Burudani, na hapa tupo na baadhi ya viongozi wa tawi hili, nao kwanza wataanza kujitambulisha. Shikamoo mzee.
Marahaba, kwa majina naitwa Mchungaji Franaeli Joshua Isanja. Mimi ni mwenyekiti wa baraza la wadhamini la Simba Burudani hapa Makumira, Arusha.
Kwanza ongereni, tumeona tawi lenu ni inaweza ikawa tofauti kabisa na matawi mengine. Tumeona tawi lenu mmelijenga vizuri kabisa. Labda imewakosti kiasi gani na ilikuwaje mpaka mkaamua kufanya hivi?
Kwa kweli naweza nikasema kati ya matawi yanayoendeshwa kisasa ni tawi la Simba Burudani. Unavyoona tuna viongozi na kila nyanja inafanya kazi yake ipasavyo, lakini kuhakikisha kwamba Simba nguvu moja, kauli yao inakuwa na mashiko. Kwa unapoona tawi hili ni michango ya wanachama. Tuna wanachama karibia 103 na huwa wanajitolea. Tuna michango ya jamii, tuna michango ya kuendesha tawi, lakini pia huwa tunasaidia Simba kama Simba timu yetu, tunajitolea na viongozi wetu kwa kweli wanahakikisha mambo haya yanafanyika kwa weledi. Lakini pia huwa tunakuwa na safari Simba wanapoenda kucheza, tumekuwa na safari za Dodoma, Moshi, Dar es Salaam mara nyingi kwenye michezo ile ya debi tuwa tunaenda kwa ajili ya kuisapoti timu yetu. Na tawi letu hili tuna mipango mizuri sana, si jambo tu la kimpira, lakini pia ni jambo ambalo ni la kijamii zaidi. Tumekuwa kama familia moja.
Kutengeneza tawi hili, jengo kama hili, mwakosti shilingi ngapi mpaka kuweza kufika hapa mpaka sasa hivi?
Nafikiri taarifa kamili, mimi ni mwenyekiti wa kamati au ya wadhamini, lakini mwenyekiti wa tawi anaweza akakupa jumla ya fedha yote iliyotumika, au mwenyekiti wa kamati ya mipango na fedha, wao wanaweza wakakupa mpaka sasa tumetumia shilingi ngapi. Lakini kwa kweli hii ni michango yetu, na Mungu akipenda mwezi wa 8 tutapokea taarifa. Tuna mkutano wetu mkuu mwezi wa 8 ambao utakuwa ni mkutano wetu mkuu wa pili, na naona mwendelezo mzuri, machangizo yanafanyika vizuri, lakini kauli yetu na tunayoendelea kuifanya ni kauli ile ya Simba nguvu moja.
Malengo yenu ni yapi sasa kwenye tawi lenu hili, ukiacha mbali na kuisapoti Simba peke yake?
La malengo mojawapo pamoja na kuisapoti Simba, lakini pia tunasaidiana kama familia. Mwenzetu akipatwa na shida huwa tunasaidiana, tunatoa michango yani na tunafikiri hata baadaye, na tayari tumeshaanza kuwa na mchakato huo, kwa sababu tunajulikana kule Brela, lakini tuna akaunti ya benki Equity na wanachama wote hapa ni members wa benki ya Equity. Kwa hiyo tunatamani iwe ni kitu cha zaidi ya mpira, lakini kiwe ni kitu kwa ajili ya kujinufaisha pia, kwa ajili ya watu kusaidiana, kuinuana kiuchumi.
Tunaona msimu huu klabu yenu ya Simba imeonekana kutofanya vizuri, ikiwemo michuano ya ndani imekosa kombe la ligi, pia kombe la FA ambalo mlikuwa mna nyinyi ndo watetezi mmelikosa, na kule hatua ya kimataifa mmeishia hatua ya robo finali. Nyinyi kama Simba Burudani mnatumia nguvu gani kuweza kuwashawishi wapenzi wa Simba, washabiki zenu waendelee kubaki, maana wamesha katika moyo tayari?
Hapana, kusema kwamba tumekatika moyo hapo, hapana ndugu mwandishi. Na kusema kwamba hatujafanya vizuri, kwa kweli mimi sina la kulaumu wala sina, mimi ni mwana Simba kindakindaki. Kwa hiyo mahali popote ninapita kwa kujipiga kifua, kwa sababu tumeona mafanikio. Mwaka huu wenzetu Utopolo wameweza kuchukua ubingwa huo, kwa sababu sisi concentration yetu ilikuwa kwenye Champions League, lakini pia tumeona tumeenda kwenye robo finali kwenye shirikisho, na tunajipanga kwa namna ninavyoamini viongozi wetu chini ya utendaji wa CEO wetu Barba, ninaamini kwamba msimu unaokuja mambo yatakuwa ni mazuri. Kwa hiyo furaha ile ya siku zote ya wanasimba itarudi, na sisi kama viongozi wa kidini tunawaombea, na ndio kazi yetu kwamba kuwaombea ili ushindi na uendelee, lakini pia kwa ajili ya kuitangaza Tanzania, kwa sababu tunafahamu ndani ya miaka 4 Tanzania imefahamika kwa sababu ya Simba.
Yanga wao wamechukua ubingwa wanasema mara 28, lakini kufahamika, kuifanya Tanzania ifahamike kwenye ramani ya soka hatujaona. Kwa hiyo na mwakana kwenye msimu unaofuata tutakuwa nao kwenye Champions League, tutaona. Tunajua wale ni wenzetu chekechea, sisi watu wazima tunafahamu level zetu. Kwa hiyo tumewapa tu hilo kwa muda huu, lakini tunafahamu tunarudi kwenye level zetu.
Nyinyi kama viongozi wa Simba Burudani, Simba ya ilipo nyinyi mupo na pia mnatembea kale sana na Simba. Sababu ya Simba kutofanya vizuri msimu huu labda mnavyoona nyinyi ni kipi?
Unajua mwandishi, ukisema sababu ya Simba kutokufanya vizuri ni ubingwa tu.
Kwa sababu ubingwa mmekosa ambao mlikuwa mnautetea na kombe la FA pia.
Tulikuwa kwenye ya misimu minne tumetawala soka la Tanzania. Unajua kuna mahali mtu anatoka. Kwa hiyo kusema mwaka mmoja tunaweza tukawa tunapumzika, then tunajipanga kwa ajili ya msimu unaofuata. Kwa hiyo tunajua na sisi tumewapa Yanga waweze kuchukua mwaka huu. Sasa tunarudi tena, itakuwa ni ile back to back. Yeah.
Tunaona klabu ya Simba juzi imeweza kumtangaza kocha Mark.
Ndio.
Kwenu nyinyi mmeipokeaje hili?
Kwanza jambo moja nilipoangalia ile CV ya yule kocha, ana uzoefu na soka la Afrika katika ukanda wa kaskazini, kusini na sasa mashariki. Kwa hiyo maana yake viongozi wameangalia criteria hiyo, wanamhitaji kocha ambaye, na lengo la Simba ni kufika nusu fainali hatimaye fainali. Kwa hiyo wanatafuta mtu ambaye ni capable, ambaye anaweza akaifikisha Simba kwenye hayo mafanikio.
Lakini watani zenu wamekuwa wakimponda kocha huyu.
Unajua sasa umesema watani ni kawaida, mtani lazima afanye hivyo kwa sababu ni kazi ya kwake. Asipofanya hivyo sasa kutakuwepo na utani.
Lakini kwa CV yake hata ukimwangalia Pablo ambaye ameondoka, inaonekana CV ya Pablo ilikuwa kubwa pia kwa sababu amepita Madrid inavyosemekana. Je, kocha huyu ataweza mfupa ambao Pablo umemshinda?
No, Pablo alikuwa na CV kubwa, lakini kwa Afrika hakuwahi kufundisha timu yoyote Afrika. Kwa hiyo alikuja kwa Simba, lakini kocha huyu ambaye amekuja yeye ana uzoefu na soka la Afrika, na unafahamu soka la Afrika lilivyo na vitimbi vingi. Kwa hiyo ni mzoefu. Kwa hiyo tunaamini kwamba atatupeleka pale tunapohitaji kufika.
Sakata la usajili unaendelea japo dirisha halijafunguliwa, lakini chini kwa chini usajili umeendelea na baadhi ya wachezaji ambao inasemekana Simba walikuwa wanawataka wanaonekana kuwakosa. Mchezaji alikuwa kimbwa sana kutoka ASEC Mimosas, Aziz Ki. Ilisemekana Simba mnamtaka, lakini anaonekana kama anaelekea kwa watani zenu hivi. Unazungumziaje kwenye hili?
Tumesikia viongozi wetu wamesema hawajawahi kumtaka Aziz Ki. Hizo ni propaganda za watani wetu Yanga ili wajione kwamba nao wako kwenye ushindani. Sisi level ya kwetu ni akina Al Ahly, Mamelodi Sundowns, Kaizer Chiefs, hao ndio tunaweza tukashinda nao kwenye swala la usajili. Lakini kwa Yanga utopolo wao level yao washindani na akina Azam, akina Mtibwa, akina Prison. Lakini sisi hatuko kwenye hiyo level. Na taarifa sasa hivi tunaona mambo yetu Simba walikuwa wanazoea sana kufahamu habari za Simba, lakini sasa hivi tuna viongozi ambao wanajua nini maana ya uongozi, wanajua kutunza siri. Taarifa zetu hazivuji ovyo. Tumesikia kila siku mchezaji, hata leo tumesikia kuna mchezaji fulani akasajiliwa Azam, wakaanza kusema waandishi, huyu alikuwa anahitajika Simba. Sisi hatuendi hivyo. Unaona kwa mfano Moses Phiri tulimsajili toka mwaka jana, amekuja kutambulishwa na bado kuna vifaa vinakuja. Sisi hatupendi kuingilia kwa sababu ni mambo ya uongozi, na sisi tunaamini viongozi wetu kupitia CEO wetu na bodi ya wakurugenzi.
Aziz akiwa na ASEC Mimosas, lakini pia akawafunga kule Benin mlipokuwa mnacheza na ASEC Mimosas. Kwa kiwango chake nyinyi kama mashabiki wa Simba mmekionaje?
No, ni mchezaji wa kawaida na kutufunga Aziz Ki, hata akina ASUKILE wa Prison ametufunga, mbona hatujamhitaji? Sio kila mchezaji anayetufunga kwamba tumuhitaji. Ni mchezaji ampata nafasi ametufunga. Kwa hiyo ina maana kila mchezaji atakayetufunga si Simba basi tumsajili? Hapana.
Kwa kiwango cha Aziz Ki ni kama ASUKILE.
Ni cha kawaida kabisa, ya kama ASUKILE kabisa, wala hana cha kutisha. Na mimi natamani aje Yanga, alafu atakuja kumkataa wenyewe.
Sasa hivi sakata kubwa linazungumzwa ni la Bernard Morrison.
Ndio.
Shabiki kipenzi wa Simba, ni mchezaji kipenzi kabisa kwa mashabiki wa Simba.
Ndio.
Nyinyi mmelipokeaje hili?
Ya, na tunaliona, lakini tunatamani, unajua mpira ni nidhamu pia. Na sisi tunasikiliza viongozi wetu kwa sababu wamepewa mamlaka na utaratibu. Sisi tunaheshimu viongozi watakalolifanya, Ndilo la kwetu, na tunaendelea na kauli yetu kwamba Simba nguvu moja. Kwa hiyo kama viongozi wameona Morrison nidhamu yake haifai kwa Simba, na sisi tunatamani kujenga taasisi yenye nidhamu, pamoja na kwamba ni sehemu ya mpira, lakini sio mtu awe juu ya klabu, hapana. Kama Morrison nidhamu yake haifai kwa Simba, pamoja na kwamba ni mchezaji mzuri, huyo anaweza akapisha akaacha wachezaji wengine ambao wana uwezo na wanaweza wakaitumikia Simba kwa moyo mmoja na wakaonyesha nidhamu pia kwa wachezaji wengine.
Lakini anaonekana kuelekea kwa watani zenu. Nyinyi hamkutamani kuwa naye kama mashabiki, hamkutamani aendelee kubaki Simba?
Ndio maana mkataba ulipoisha tulimchukua Yanga akiwa kwenye performance ya juu sana. Kwa hiyo sio kwamba sisi hatumuhitaji, tumeona tumeshamalizana naye, arudi sasa huko. Kama wao bado wanamuhitaji mtu kama Morrison aendelee nao, lakini si wa level ya kwetu. Wao utopolo ni size yao.
Unawaambia nini sasa mashabiki wa Simba?
Sisi tuendelee kuvumilia, tuendelee kuchangia timu yetu, na kwa namna tulivyo na viongozi ambao wako super, ninaamini mambo mazuri yatakuja na tutaendelea kufurahi kama misimu minne iliyopita tulivyokuwa tunafurahi. Unajua ni wakati sasa Yanga kwa kweli, unajua kukosa ubingwa wa ligi ni changamoto. Lakini ninajiuliza watu wa Yanga imekuwaje wakawa wamenenepa, wakawa miaka minne. Sisi hatutaweza kuvumilia Simba. Huu mwaka mmoja tu tumeona basi. Ya, lakini kwa wao miaka minne ilikuwa shughuli kwa kweli.
Chochote kizuri ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba Burudani na ambacho sijakuuliza?
Ndio. Mimi kwa wenzangu wa Simba Burudani Arusha, tuendelee kushikamana, tuendelee kuwasupport viongozi wetu, na tuna viongozi ambao ni kwa kweli wanajitoa kwa moyo. Wakati fulani nikiona kwenye group letu na message nasema tuna watu ambao ni super kwa kweli na wanaipenda timu yao, na mimi natamani hata kwa sasa kwa viongozi Simba makao makuu warudi sasa hata kwenye matawi huku waweze kuchukua watu kwa ajili ya kuwapeleka kwenye nafasi za juu ili kuwapa hata uongozi. Tuangalie watu ambao wana moyo wa kuipenda timu, wako tayari kuitumikia timu, ni wabunifu. Kwa hili mimi ni kuhakikishia mwandishi wa habari, hakuna tawi ambalo linaweza likafikia level ya Simba Burudani. Tunaendesha tawi letu kisasa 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 zaidi.
Kwa nini hao viongozi waliokuwepo juu pale hawana huo ufanisi wa kufanya hiyo kazi?
No, tunahitaji kila siku kuboresha. Sio kwamba hawana, lakini tunahitaji new generation.
Labda sababu, labda kuna tatizo gani umeliona pale juu?
No, hakuna tatizo. Lakini nimesema pia tukiwapa hawa wa chini ni sehemu ya kuunganika na wale wa juu ili kufanya Simba yetu iendelee kusonga mbele.
Shukrani sana.
Asante sana mpendwa.